Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa upumbavu wote. Ukiona kuna upumbavu unakuja kwenye maisha yako, kataa. Sema mimi nilishaachana na upumbavu. Sema mimi nilishaachana na ujinga. Siwezi kurudi nilikotoka. Mimi nimeshabadilisha safari. Kama safari tulikuwa tunakwenda pamoja, hiyo safari mimi nilikwisha kubadilisha. Niko na safari moja imebakia tu. Ni safari ya kwenda mbinguni peke yake. Hiyo ndio safari ambayo niko nakwenda nayo. Safari ya masengenyo nimeacha. Safari ya uzinzi nimeacha. Safari ya uongo nimeacha. Safari ya umbea nimeacha. Safari ya kiburi nimeacha. Safari ya jeuri nimeacha. Safari ya ugomvi nimeacha. Safari ya matukano nimeacha. Imebaki safari moja tu, ni safari ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio safari ambayo mimi na wewe tunatakiwa kusafiri. Hiyo ni safari ambayo mimi na wewe tunatakiwa kwenda nayo. Safari nyingine tumwachie shetani na vibaraka vyake. Sisi tulikwisha kugeuka, tulikwisha kubadilisha njia, tunatembea njia ile ambayo Bwana ametuita kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha njia mpendwa, badilisha njia rafiki yangu, badilisha njia muone. Biblia inasema kwamba onjeni muone Bwana ni mwema. Hebu badilisha njia yako leo ili uweze kumwona Bwana kwenye maisha yako. Hebu badilisha maisha yako leo ili uweze kumwona Bwana akitenda. Hebu badilisha njia zako leo umuone Bwana anapofanya kwenye maisha yako. Kama kuna vitu ulikosa ni kwa sababu maisha yako hayakuwa mazuri. Inawezekana kuna mahali hukufika kwa sababu njia zako hazikuwa nzuri, lakini yuko Mungu ambaye hata siku ya leo yuko mahali hapa akibadilisha maisha yako, mambo yataonekana, matunda yataonekana. Tunahitaji kumwona Mungu, tunahitaji kumwona Mungu sana, lakini kuna kuta zimezuia Mungu asionekane kwenye maisha yetu. Sio kama naeleweka. Kila mtu anatamani kumwona Mungu, lakini nataka nikwambie kuna kuta, kuna ngome, kuna namna ambavyo kuna vizuizi vimefunga tusiweze kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Kuna vitu vimezuia. Utaomba usiku na mchana, lakini kuna kitu siku ukikiacha, hata usipoomba Mungu atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaomba mpaka utalia machozi ya damu, lakini kuna mambo yamefunga, yamezuia, yameweka ukuta kwenye maisha yako. Hata uombeji hayatafanikiwa, hata uombeji hautatoboa mpaka jambo hilo litakapoondoka kwenye maisha yako. Kuna tabia lazima uziache, kuna mambo lazima uyakane, kuna vitu lazima uvue kwenye maisha yako ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Lakini kama hautavua utabaki hivyo hivyo kila siku iendayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo lazima yatoke kwenye maisha yetu. Kuna vitu lazima tuviache ili tuweze kumwona Mungu. Hautaweza kumwona Mungu kwa hivyo ulivyo, kwa ukawaida uliokuwa nayo, kwa maisha yako ya huko uliokuwa nayo, alafu unataka Mungu aonekane. Hata kama utatuambia kwamba Mungu alinionekania hapa, nataka nikwambie wala hatakuwa Mungu. Utafanya kwa juhudi zako, utatuambia Mungu amenionekania. Mungu aonekane mahali ambako hakujakaa sawa. Mungu anaonekana mahali, na Mungu akionekana, hata usipotuambia tutajua tu ni Mungu kafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akionekana kwenye maisha ya mtu, wala huhitaji kushuhudia, tutajua tu Bwana katenda. Yule Bwana katenda, yule pale Bwana katenda. Wala hautapata shida ya kushuhudia. Sisi ndio tutashuhudia maisha yako. Sisi tunakujua, tunakujua unavyopitia, tunajua hali yako, tunajua maisha yako, tunajua ulikotoka. Kwa hiyo tutasema huyu ni Bwana, lakini mwingine tunajua huyu kapambana tu mwenyewe, kapambana tu, kapambana basi kafanikiwa kupata viela, kafanya hiki na hiki na hiki. Lakini Mungu akitenda tutajua, walio nje watajua, waliookoka watajua, wasiokoka watajua, kwa sababu Mungu akitenda lazima kila kitu kitajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitenda kelele zitakuwepo nyingi, itakuwepo shangwe, kwa sababu Bwana, mambo ya Mungu yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Mungu atende lazima achane na baadhi ya vitu. Kubali kugeuka, kubali kutoka mahali ulikowepo, kubali kuacha baadhi ya mambo unayoyafanya kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima ujilazimishe kutoka. Kuna tabia lazima ulazimike kuiacha, lazima utumie nguvu kuiacha, kwamba kuanzia leo wewe tabia na kukataa. Kuna vitu lazima ukomae, komaa, tumia nguvu. Kuna vitu vimekaa kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, vimeweka ngome, vimeweka ngome humo, kuviacha sio rahisi. Kila Leo ukiacha leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano umerudi. Ukaa Alhamisi, Ijumaa huyo umerudi. Unahangaika. Tumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa, sema na kukataa. Wewe uvivu na kukataa. Wewe kiburi na kukataa. Huna nafasi kwenye maisha yangu. Huna nafasi kwangu na kukataa. Wewe masengenyo, wewe roho ya uongo sikutaki. Mimi sio msengenyaji kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukiona kinakuja kisengenyo sengenyo, unakataa, unaondoka. Kama kumekaa kijiwe kuna masengenyo, unahama kijiwe. Shetani sio mrahisi kwamba utamwacha, atakuacha kilaini namna hiyo. Sio rahisi. Sio rahisi. Hatakuacha kwa urahisi. Kwa lazima utumie nguvu kuna wakati. Kuna wakati lazima ng'ang'ana kwamba hii tabia sitaki, jambo hili sitaki, limenipotezea mambo mengi. Kuna vitu vimekupotezea. Inawezekana usingekuwepo hapo uliko leo. Inawezekana usingekuwa hivi ulivyo leo, lakini kuna roho imezuia mafanikio yako. Kuna kitu kimefunga milango kwenye maisha yako. Iko kitu kama unakijua, nataka nikwambie, hebu kataa. Na ninavyoongea kuna watu wanajua ya kwamba mimi ni 1 2 3. Kama unajua acha kuyataja, lakini chukua maamuzi ya kuondoka, chukua maamuzi ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua maamuzi ya kuhama. Achana mambo hayo. Utaona Mungu atakavyokuonekania. Utaona Mungu atakavyokutendea. Utaona Mungu atakavyokubadilisha. Utaona Mungu atakavyofungua milango kwenye maisha yako. Hebu kubali kubadilisha maisha yako. Uone Mungu atakavyoonekana kwako kwa viwango ambavyo hata wewe mwenyewe hautaelewa imekuwaje kuwaje. Lakini lazima ufanye maamuzi ya ndani peke yako. Kuna maamuzi mengine Ibrahim anamwambiwa na Mungu, nenda katoe sadaka ya mtoto. Ibrahimu hakutaka mazungumzo na mke wake. Isingewezekana Sara kumkubalia Ibrahimu kwamba ninaenda kutoa mtoto, Mungu kaniambia. Yaani ugomvi ungeanza kati ya Ibrahimu na Sara pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ugomvi ungeanza kati ya Ibrahimu na Sara, ungekuwa ugomvi ambao sijui angeamulia nani, Mungu mwenyewe ingebidi ashuke aje kuamulia pale. Mwanamke amekosa mtoto miaka 90. Leo amezaa, alafu namwambia Mungu kaniambia nikamtoe sadaka. Hii Sara singeelewa. Lakini Ibrahim alifanya maamuzi magumu. Kaamka kabeba mtoto huyo safari. Huyo safari. Huyo safari. Kwenda milimani kwenda kutoa mtoto sadaka. Lakini kwa sababu ya ugumu, maamuzi yale magumu aliyotoa, Mungu akasema kwa sababu nimeona utii wako katika kubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine huhitaji majadiliano. Huhitaji baba, ushauri wa baba wala wa mama. Huhitaji ushauri wa mke wala wa mtoto wa mume. Unahitaji kuamka asubuhi na kusema kuanzia leo tabia fulani, jambo fulani lililotesa maisha yangu, kuanzia leo ninalikataa. Halitakuwepo kwenye maisha yangu, halitakuwepo kwenye familia yangu, halitakuwepo kuanzia leo. Ninageuka kwa jina la Yesu. Amua mwenyewe. Alafu mke akikuuliza imekuaje, mwambie nimegeuka, nimemjua njia ya sahihi, nimejua njia ya kweli, kuanzia leo hautaniona. Wakikuuliza imekuaje kwaje, waambie nimemjua Mungu wa kweli, waambie nimejua nilikuwa napotea, hiyo njia niliyokuwa nakwenda haikuwa sahihi. Hamtaniona tena kwenye vijiwe vyenu, hamtaniona tena kwenye stori zenu, hamtaniona tena kwenye mambo yenu. Nimebadilika, nimebadilika. Haleluya. Fanya maamuzi. Usitake kuambia shoga, unajua bwana, unaonaje tukaacha jambo hili? Unaona tukafanya jambo hiki? Unaona ukimwambia hivyo naye atakwambia acha ushamba wewe. Ukiacha hivi utakula nini? Ukiacha hivi itakuacha. Lakini geuka wewe mwenyewe, amua kwamba nageuka, ninaacha mambo yao, sitaki kuyafuata tena, vitu hivi sitaki kufanya tena, maana vimezuia mpenyo kwenye maisha yangu, vimezuia baraka, milango haifunguki kwa sababu 1 2 3. Sasa chagua moja, uwe rafiki yangu au tuache urafiki, lakini mimi nakwenda kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anachagua tu moja. Usilazimishe urafiki. Kama mtu hawezi, achana naye. Ukiachana na rafiki huu, nakwambia kesho napata rafiki mwingine. Kwa shetani kuna marafiki na kwa Mungu pia kuna marafiki. Ukiachana wala kwa shetani, Mungu tena na marafiki wengine atakupa. Hatakuacha yatima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini hata kama kwa Mungu utawaona, Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe ni rafiki aliye mwema. Haleluya. Kama sisi tutakukataa, yuko rafiki mwema, ni Yesu peke yake. Yeye ndiye rafiki mwema. Kama wanadamu watakataa, utakuja mara hapa tukusalimie, lakini Yesu yuko anakusalimia. Yesu yuko ni rafiki. Yesu yeye ndio rafiki yako. Yesu ndio mtu wako wa karibu. Yesu ndiye hawe rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta urafiki na wanadamu, leo tutakuwa marafiki, kesho tutageuka. Leo tunatembea hivi, kesho tunafanya hivi. Leo tunaongea, kesho tunasengenyana. Lakini yuko Yesu rafiki wa kweli, ambaye yeye sio kigeugeu. Akiwa rafiki na wewe, urafiki wake hauna mwisho, ni urafiki wa milele, ni urafiki usiokuwa na mwisho. Huyo Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuwa na marafiki Petro, Yohana na Yakobo, lakini msalabani alikwenda peke yake. Muulize Petro, alikimbia, alimkana, alimkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alimkataa Yesu, rafiki yake. Rafiki yake alimkataa msalabani. Lakini urafiki na Yesu hauna mwisho. Kwenye nyakati ngumu, kwenye nyakati nzuri, Yesu yuko pamoja na wewe. Huyo ndio rafiki tunatakiwa kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa kitabu cha Mithali, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Geuka, achana na njia unayokwenda. Leo unaiona sawa, leo unaiona ni njia nzuri, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Geuka kabla mauti haijakukuta. Geuka kabla hujakumbana na mauti mbele yako. Geuka kabla mauti haijakusoa, kabla mauti haijakumeza. Geuka, hata njia hiyo unayokwendea, badilika, amua kubadilika, amua kuacha njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu, wana wa Mungu. Tunamhitaji Mungu. Dunia sasa imebadilika. Dunia sasa imegeuka. Watu wamekuwa tena sio wacha Mungu. Watu wamekuwa ni watu wa mazoea. Tumekuwa na ukawaida mwingi kwenye maisha yetu. Tumekuwa na ukawaida mwingi kwenye maisha yetu ya kiroho. Tutaki tena kumtafuta Mungu kweli kweli. Kule kumwabudu Mungu kunakotakiwa hakuko tena. Tunapokuja kanisani hapa, kuna watu tukishamaliza ibada, anapofunga Biblia haifungui mpaka Jumapili akija hapa tena. Nakwambia kuna watu hapa na hata Biblia kusoma wiki nzima, kusoma hata mstari mmoja hawagusi. Wiki nzima hajawahi kufunga, wiki nzima hajawahi kuomba. Hata maombi ya chakula ni ya kawaida, ni ya mazoea, amekariri mstari wiki nzima. Bwana asifiwe sana. Maisha hayo ni ya hatari kwa mtu aliyeokoka. Lakini ninachojua, mpaka mtu anafikia stage hiyo, huyo alikwisha kufa kiroho siku nyingi. Roho yako ilikwisha kufa siku nyingi. Lakini bado Mungu ni wa rehema. Madam bado unapumua, Mungu anakupa nafasi ya kubadilika. Mungu anakupa nafasi ya kugeuka. Madam unasikia maneno haya, Mungu anakupa nafasi. Mungu anakupa nafasi. Mwenye kinyongo, mwenye uchungu, mwenye maumivu, mwenye jambo lolote lile ambalo unahisi limekaa kwenye moyo wako, geuka. Siku hizi ni za hatari. Geuka. Usilale na uchungu ndani yako. Geuka. Geuka. Mambo yasiyompendeza Mungu acha. Njia zako mbaya acha. Biblia inasema kwamba, Biblia imesema kitabu cha Hosea, maana watu wote watendao maovu watazofika. Roho yako itazofika, nafsi yako itazofika, mwili wako utazofika, utakauka kama mti mkavu hapa. Utakuwa mkavu, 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 mkavu.